Tupate kumwabudu na kumtumikia Mungu wetu mkuu, Baba yetu, Mungu wetu atupendaye. Tunaenda kusoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Isaya ile sura ya 40 na mstari wa 28 mpaka mstari wa 31. Na ujumbe wetu leo unazungumza juu ya kumngoja Bwana. Isaya sura ya 40 mstari wa 28 mpaka mstari wa 31, kumngoja Bwana. Tunapokwenda kusoma maneno haya, naomba niwaalike wote tusimame tuyasome maneno ya Mungu pamoja mchana wa leo. Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari ule wa 28 mpaka 31, neno la Mungu linasema: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, asante kwa ajili ya ujumbe wa neno hili ambao Bwana tumeusoma na unaenda kuzungumza na sisi mchana huu. Liangalie kanisa lako, mwangalie mmoja mmoja. Kupitia ujumbe huu Bwana ukaponye maisha ya watu wako. Kupitia ujumbe huu Bwana ukahuishe maisha ya watu wako. Kupitia ujumbe huu Bwana kabadiliki maisha ya watu wako. Uaminifu wako na wema wako Mfalme uonekane na utembee kwa kila mmoja wetu. Najiweka mwenyewe mikononi mwako, nijalie kunena katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Pamoja tuseme amen. Naomba tuketi mbele za Bwana wakati huu. Ujumbe wetu kama nilivyosema, kumngoja Bwana. Neno hili unapozungumza juu ya kumngoja Bwana, linakaza kuelekeza mioyo yetu katika kumsubiri Mungu, kuwa wavumilivu katika hali ya kungoja Mungu. Unaweza kukutana mambo mengi njiani katika utumishi wako kwa Mungu yenye kukuvunja moyo, yenye kukukatisha tamaa, na wakati mwingine ukafikishwa hata katika hali ya kuona kama umepoteza au huwezi kufanikiwa katika lile unalotaka kufanya. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba moyo wako mngoje Bwana. Yupo, atakuja na atakusaidia. Haijalishi umengoja kwa muda gani, lakini Bwana atakusaidia. Nimejifunza katika maisha yetu ya kila siku, kama kuna jambo zito na linahitaji moyo wa ziada ni kungoja. Masaa yanakwenda huoni, ahadi fulani ilikuwepo haitimii. Kwa hiyo kungoja ni hatua kubwa sana, na ndiyo maana andiko hili mahali hapa linatumia mifano mingi, linawaleta vijana. Vijana katika jamii ni watu ambao wanategemewa kwamba wana nguvu, wana uwezo wa kustahimili, wana uwezo wa kuvumilia hata kama kutatokea na kitu chochote kigumu. Vijana wana nguvu, wana ule moyo, wana uwezo wa kustahimili. Lakini Biblia inasema katika swala la mambo ya kimungu, vijana wanaweza wakazimia, wanaweza wakachoka, vijana wanaume wanaweza kaanguka, kwa maana kwamba wasiwezi tena kuendelea mbele. Lakini wale ambao mioyo yao inamngoja Bwana, wale ambao wanafahamu Mungu anafanya nini katika maisha yao, Biblia inasema watapata nguvu mpya. Maana yake Mungu atawahuisha, Mungu atawatia nguvu, Mungu atawawezesha kuendelea mbele. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Asubuhi ya leo, mchana huu, nikutie moyo. Jambo lolote unalolipitia katika maisha yako, hasa ambalo limekuwa kama vita, limekuwa kama hangaiko, limekuwa kama sumbuko, limekuwa kama mateso, kwa maana umengoja majibu yake kwa muda mrefu hujalipata, nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba Bwana hajakusahau na Bwana bado yupo kwenye kiti cha enzi. Atakuinua, atakuvusha, atakusaidia, ili mradi tu uhuike, umwangalie Mungu kwa uaminifu, yeye atatenda.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 mstari wa 27, neno la Bwana linasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Maombolezo sura ya 3 ule mstari wa 25, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Kwa nini maneno haya yanasema hivi? Nimesema neno hili kungoja linatokana na ahadi ambayo ipo yenye kuonyesha kwamba unaweza ukavuka, kitu fulani kitakuja, jambo fulani litakaa sawa sawa, lakini kwa namna isiyo ya kawaida, katika mazingira yasiyo ya kawaida, ahadi ile imeonekana kuchelewa, ahadi ile imeonekana kama haiwezi kutimia kwa haraka au haiwezi kutimia kabisa. Lakini neno la kwa habari ya ahadi zetu na Mungu, Bwana ni mwaminifu. Biblia inasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kile alichokiahidi, kile alichokisema atakitenda, atakitimiza katika maisha ya watu wake. Niitikie amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mistari hii ambayo tumeisoma hapa inalenga kusema na kila moyo wa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amekuwa katika hali fulani ya kusubiri, amekuwa katika hali fulani ya kungoja. Nimejaribu kuzungumza hapo mwanzo, nimesema katika vitu vizito au vigumu kwenye maisha ni hapo unapolazimika kungoja, unapolazimika kusubiri. Wakati mwingine unaweza kawa labda dukani, labda uko hospitali, labda uko benki, mbele yako kuna msururu mrefu wa watu, mtu fulani amesema atakuja. Lile tendo la kusubiri, tendo la kungojea ni gumu sana, maana ukiangalia masaa yanakwenda, labda kalenda pia inazidi kusogea, siku zinazidi kupita, lakini huoni lini jambo lile ambalo liko mbele yako kama ahadi lini litatimia. Nataka nikutie moyo kwa habari ya ahadi zote ambazo Mungu amesema na watu wake. Jamani, haleluya, lazima zitatimia, lazima zitatimia. Ahadi zote ambazo Mungu amewaahidia watu wake lazima zitatimia. Tatizo ni moja tu, kwamba kalenda ya Mungu na kalenda ya kwetu ni tofauti. Mungu ana wakati wake, na anapolileta jambo lile analileta kwa wakati. Hata ungefunuliwa uone kwa nini jambo hili limechelewa, utakubaliana kabisa kwamba ni vema, ilikuwa ni heri jambo hili limekawia, kwa maana kwa kukawia kule sasa limekuletelezea kitu chema ambacho mwisho wake kimekuwa baraka katika maisha yako. Na ndio maana katika Maombolezo 3:25 anatutia moyo, anasema Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu, Bwana yuko tayari kusimama na watu wake hao wanaomngojea. Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu kwa hao wasiokata tamaa. Bwana yuko tayari kutimiza ahadi yake kwa wale ambao maisha yao na mioyo yao imelishika kwa bidii neno lake au ahadi yake kwamba Bwana ataitimiza katika maisha yao. Katika Maombolezo anamalizia anasema, kwa hiyo nafsi yangu, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Bwana ni mwaminifu. Nikutie moyo kwamba katika mapito yote tunayoyapitia, hebu mkabidhi Bwana, hebu mtafute Bwana kwa uaminifu. Simama na Bwana katika maisha hayo ulionayo, Bwana atakusaidia. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 27 mstari wa 14 anasema neno moja jingine pale la ushindi. Zaburi ya 27:14 anasema, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana, umngoje Bwana uwe hodari. Neno hodari pale ni neno la kivita ambalo lina nyuma yake linahimiza ujasiri, linahimiza kuthubutu, linahimiza kuwa tayari kuendelea kusogea mbele bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kuvunjika moyo. Uwe hodari. Hata kama mazingira hayaruhusu, hata kama kila kitu kinaonekana hakimekwama, hakiondoki mahali ulipo, Biblia inasema piga moyo wako konde. Haleluya.
Piga moyo wako konde, jiambie nafsini mwako, nimeamua mwenyewe nitamtumikia Bwana, nimeamua mwenyewe nitamfuata Bwana, nimeamua mwenyewe atasimama na mimi na kunisaidia. Piga moyo wako konde, umgoje Bwana ili aitimize ile ahadi yake aliyoahidi katika maisha yako. Mimi sijui ni jambo gani ambalo Mungu amekuwa akisema na wewe, au ni jambo gani ambalo umemwomba Mungu labda kwa siku nyingi au kwa muda mrefu. Nataka nikwambie, hata kama majibu yake yamekuwa kama yamechelewa, piga moyo wako konde. Bwana yupo kukuinua, Bwana yupo kukusaidia, atakuvusha. Kumbuka neno hili, yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kile alichoahidi atatimiza, na ndivyo atakavyofanya katika maisha yako. Sema amen. Napenda nikuambie neno hili. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 26 kinatupa ushauri. Kinasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Sikiliza, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana. Maana yake nini? Katika mapito unayoyapitia, mambo yanapoonekana kuwa ni magumu, huoni dalili ya kupenya, lakini mbele yako kuna milango iliyo wazi mingi tu ambayo inakushawishi na imesimama hapo mbele yako ili ikiwezekana ikutoe katika mikono ya Mungu. Shortcuts nyingi ziko mbele yako zinajaribu kukushawishi lile tumaini na kusudio la kimungu liondoke katikati yako. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana. Haleluya. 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 Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana hata kama dunia inazo ahadi nyingi na watu wengi wameonekana kufanikiwa kwa sababu ya ahadi hizo zilizoko duniani. Lakini nataka nikwambie, uponyaji wa kweli, salama ya kweli, amani ya kweli iko kwa Mungu wetu. Tarajia wokovu huo. Kaa katika maadili ya kimungu. Tembea katika maadili ya kimungu, utakuwa salama. Anasema mngoje Bwana, mngoje Bwana, mngoje Bwana kwa utulivu. Usiwe na haraka. Subiri, Bwana atafanya. Mungu wa mbingu na nchi atasimama mbele yako na kukusaidia. Katika kitabu cha Mika ile sura ya 7 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Mika sura ya 7 mstari wa 7 anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisaidia. Katika Zaburi andiko linasema hawa wametaja magari na hawa wametaja farasi, lakini mimi, jamani haleluya, jamani haleluya. Hawa wametaja magari, hawa wametaja farasi, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu, jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikutie moyo, hata kama watu wengine wanataja magari, hata kama watu wengine wanataja fedha walizonazo, hata kama watu wengine wanataja yule ndugu aliye tayari kumsaidia pale, nikutie moyo, mngoje Bwana atakusaidia, mngoje Bwana atakutetea. Ukiwategemea wanadamu na kuangalia wenye mwili, watakuacha njiani na mwisho wa siku utaaibika katika maisha yako. Jipe moyo, Bwana ni mwaminifu, atasimama na wewe, atakusaidia, atakutia nguvu. Bwana atakuinua, Bwana atasimama na wewe. Na ndio maana anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisaidia. Halo. Hata wangekwambia tukupeleke kwa fundi, waambie fundi yupo, lakini hatanisaidia. Fundi wa kweli ni Yesu. Jamani, haleluya. Kwake yeye hakuna masharti, kwake yeye kuna amani, kwake yeye kuna faraja tele. Na kumbuka, Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama atakawia na kutimiza ahadi yake, lakini ni mwaminifu na hesabu zake ni kamilifu, kwa maana ya kwamba majibu anapoyaleta kulingana na hitaji hilo nalo, majibu yake ni mazuri zaidi kuliko yale ambayo sisi tunayategemea. Majibu ya Mungu yanatosheleza, yanakuja kwa wakati, yanatatua tatizo la leo na yanatatua tatizo la kesho, yanatupatia kesho yetu iliyo bora na iliyo nzuri zaidi. Mngoje Bwana na Bwana wa mianga atakusaidia. Jina la Bwana lihimidiwe.
Mfano katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 26. Injili ya Luka 12:26, neno la Mungu linasema, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Anayotaka kuzungumza hapa ni nini? Ni kwamba swala hili la wewe kumgoja Bwana linataka ukae macho, halitaki ulale, halitaki usinzie. Haleluya! Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Yakobo 5:11, mtu aliyengojea, mfano wa mtu aliyengoja, mfano wa mtu aliyemsubiri Mungu katika maisha yake. Anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Tunawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Hapa iko haja ya kutafakari kidogo maisha ya mtumishi huyu wa Mungu aitwaye Ayubu. Jamani, haleluya. Wengi tunamfahamu Ayubu na tunajua maisha aliyoishi Ayubu. Tunafahamu mapito ambayo Ayubu alipita. Kiufupi niseme kwamba Ayubu alimcha Mungu. Maisha yote ya Ayubu alimcha Mungu. Na Biblia inamtambulisha vizuri ya kwamba alikuwa mwenye haki na alikuwa mcha Mungu, mtu aliyejiepusha na uovu. Maisha yote ya Ayubu. Na sifa nyingine ambayo mtu huyu alikuwa nayo, Biblia inasema alikuwa tajiri, mtu aliyefanikiwa, mtu aliyekuwa na vitu vingi ambavyo ungeweza kuhesabu kwa macho. Ningeweza kusema katika watu au wenyeji wa nchi ile ambayo aliishi Ayubu, kama kulikuwa na matajiri 10 walio wenye sifa ya kuwa matajiri katika taifa lile, Ayubu alikuwa miongoni mwa wale 10. Alikuwa tajiri kweli. Lakini pamoja na utajiri ule alimcha Mungu. Pamoja na mafanikio yake yote alimtumikia Bwana. Jamani, haleluya. Lakini siku ya siku ilifika ambapo mtumishi wa Mungu Ayubu alijaribiwa. Kila alichokuwa nacho kiliharibiwa, alinyang'anywa. Akashuka kutoka kwenye miongoni kwenye wale top 10, wale watu 10 waliofanikiwa ambao ungesema ni matajiri. Alishuka akawa masikini wa mwisho kule chini kabisa. Lakini bado katika kipito hiki chote cha kuporomoka kutoka milionea na kushuka mpaka umaskini wa kutupa, Ayubu alimcha Mungu. Ayubu alimtegemea Mungu. Ayubu alisimama vizuri katika maisha yale na Mungu. Nikupe tu mfano mzuri. Biblia inasimulia chanzo cha shida au cha tabu ya Ayubu. Chanzo cha tabu ya Ayubu haikuwa maisha yake mabaya, haikuwa ile dhambi aliyoifanya, haikuwa labda majirani, marafiki walimsukumiza aingie huko. Hapana. Andiko linasema tatizo la Ayubu lilianzia pale Mungu alipojisifia na kujivunia maisha ya mtu huyu aitwaye Ayubu. Mwambie jirani yako, Mungu anajisifia, anajivunia maisha yako. Haleluya. Katika watu ambao Mungu anajivunia, anajisifia, ni wale ambao mioyo yao imechagua kumtumikia. Ni wale ambao wameamua kuishi na kutembea na Mungu katika maisha yao yote. Namuona mtu kama Henoko, miaka ile ya zamani sana. Biblia inasema kwa miaka 350 Henoko alitembea na Mungu. Watu ambao wanatembea na Mungu leo, Mungu anajivunia maisha yao. Mungu anajisifia maisha yao. Sasa huyu Mungu anajivuna wapi? Huyu Mungu anajisifia wapi? Mungu anajivuna na kujisifia maisha ya watu wake mbele za maadui zake. Adui wa Mungu ni shetani. Halo? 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 Adui wa Mungu ni shetani, kwa sababu anavuruga mambo ya Mungu. Angetamani kuona kwamba vitu vya Mungu haviendi. Angetamani kuona kwamba vitu vyake vinaenda. Ndipo Mungu anainuka anasema, hata ufanyeje, ninao watu. Haleluya.
Hata ufanyeje, ninao watu walioamua kunitumikia, waliochagua kuachana na yote ya ulimwengu, wako tayari kusimamia kile chema walichokipokea na wanachokiamini. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, Shetani anapita pita pale mbele za macho ya Mungu. Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani anasema nimetoka huko na huko humo duniani, katika kuzunguka zunguka huko na huko humo. Halafu Mungu anamuuliza, kwenye mizunguko yako umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ayubu anaitika anasema, yule nani naye? Yule naye ni nani? Ayubu umemzunguka pande zote, ni tajiri wa matajiri, kwa nini asikutumikia? Tunalo swali zuri hapa, watu wa Mungu. Wanaomtumikia Mungu ni matajiri, si ndio? Nauliza tena, wanaomtumikia Mungu katika dunia leo ni matajiri tu? Si matajiri wote. Wengine utajiri wao umewaondoa mikononi mwa Mungu. Mafanikio yamewatupa mbali na Mungu. Lakini Ayubu pamoja na mafanikio yote aliyokuwa nayo alimcha Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Shetani alifikiri Ayubu amefanikiwa, anafanya nayo yafanya kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya mali alionayo. Mungu akamwambia, nenda kachukue kila alicho nacho Ayubu, halafu utajua kama Ayubu moyo wake amechagua kunitumikia. Moyo wa Ayubu hauko kwenye mali. Moyo wa Ayubu hauko kwenye mafanikio. Moyo wa Ayubu unanijua na ameamua kunitumikia. Jamani, haleluya. Biblia inasema kwa siku moja Ayubu kutoka kwa miongoni mwa matajiri akashuka kwa masikini. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na punda, alikuwa na kondoo, alikuwa na kila unachoweza kutaja chenye kumpa mtu jina kama tajiri duniani. Vyote vilifagiliwa ndani ya masaa 12. Ndani ya masaa 12 vyote vilifagiliwa. Na sio hivyo tu, siku hiyo hiyo watoto wake walikuwa wanamfanyia Bwana ibada. Of course yeye mwenyewe alianzisha ile ibada kwamba watoto hawa pengine wamemkosea Mungu, kwa hiyo hebu nifanye ibada ya kuwaombea rehema kwa Mungu. Wakiwa kwenye ibada wale watoto na sherehe ya shangwe mbele za Mungu huko waliko kuweko, andiko linasema upepo wa kisulisuli ulipita ukaipiga ile nyumba yote. Wote waliokuwepo ndani ya nyumba ile, wote waliokuwepo ndani ya nyumba ile wote walikufa. Aliyepona ni mmoja tu. Sikiliza, ndani ya ile nyumba waliokuwepo ni watoto 10 wa Ayubu. Watoto wangapi? Watoto wangapi? 10 wa Ayubu. 10. Kwa mpigo watoto 10 wote walikufa kwa saa moja. Na hawakuwa tu watoto 10, kulikuwa pia na marafiki waliowakaribisha kwenye ile ibada, kwenye ile sherehe. Hawa pia walikufa. Ni mmoja tu alichomoka kwenye ile mauti. Andiko linasema ili apeleke taarifa kwa Ayubu ya kwamba watoto wako wote wamekufa. Sikiliza, yale yote ya kwanza ya kuibiwa mali, kupoteza kila kitu, hayakumsumbua Ayubu. Lakini hili la watoto lilipomfika, Biblia inasema Ayubu alilarua mavazi yake. Alipolarua mavazi yake akasema maneno haya, nalitoka kwa Bwana nikiwa uchi, nitarudi kwake nikiwa uchi. Bwana alinipa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Halafu inaongeza neno la ushindi. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu aliyokutana nayo hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ningekuwa mimi na wewe tungefika wapi? Mali zote zimefagiliwa, zote zimefagiliwa, labda na watu unaowajua, unaowafahamu wamekudhurumu, wamekuondolea kila kitu, labda ni majambazi au wamekuja wameshambulia nyumba yako, kitu kimetokea kimeua watu wa familia yako, ungefanyaje? Yako mazingira ambayo yangekupelekea labda kulaani, yangepelekea mahali kusema hakuna Mungu kabisa. Haya, kwani huyo Mungu angekuwa wapi? Maana andiko linasema tunalindwa na Mungu. Alikuwa wapi kulinda watoto wangu? Ni sisi tungesema hivyo, lakini sio Ayubu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nasema tena, sio Ayubu. Ayubu alimtazama Mungu akasema, hili nalo ni jaribu, na kama ni jaribu litapita.
Jamani, haleluya. Na andiko linasema pamoja na lile jaribu nitafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akajipa moyo, akajipa moyo. Kitendo cha kularua ni kujishusha, ni kujinyenyekesha kwamba kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni mavumbi. Mimi sistahili, lakini wewe Mungu unanijua. Hata katika mapito haya ninayoyapitia magumu kama nini, ya kufiwa na watoto, ya kunyang'anywa mali zangu zote, wewe Bwana unaweza ukanishika mkono. Wewe Bwana unaweza ukanisaidia. Kama nilivyotoka kwako duniani, nilivyotoka kwako nikazaliwa duniani kama sina kitu, basi ndivyo ambavyo nakutegemea wewe hata katikati ya mpito mgumu unaonipitia. Mpendwa, mngoje Bwana katika pito lako. Mngoje Bwana katika jaribu lako. Si kwamba halijui, analijua. Anafahamu kabisa mapito unayoyapitia. Yale manyanyaso yote unayoyapitia anayajua. Ile tabu yote unayoipitia anaijua. Lakini iko sababu ya Mungu nyuma ya jambo unalolipitia, ili mwisho wa siku akuinue, ili mwisho wa siku akupandishe, ili mwisho wa siku akusaidie. Mtu mmoja alisema, unapopandisha mlima, kanuni hiyo, kumbuka mbele yako kuna mteremko. Jamani, haleluya. Hata mlima huo ungekuwa mkubwa kiasi gani, utapandisha lakini utashuka, kwa maana ya mteremko uko mbele yako, na Bwana atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani alifikiri amefaulu kwa kumwibia Ayubu kila kitu, kwa kumpiga Ayubu pigo lile baya la watoto wake wote 10 kufa. Alifikiri amefaulu. Anatokea tena mbele za Mungu. Mungu anamuuliza, "He, niambie vipi bwana? Jamaa umemwonaje?" Anasema, yule jamaa kwani nini yule? Si kwa sababu tu afya yake iko vizuri, mtu atafanya chochote ili kulinda na kutetea afya yake. Na ni kweli, inapofika swala la afya, mtu yuko tayari kufanya chochote. Ayubu naye alipitishwa kwenye hilo pito. Shetani akamwambia Mungu, hebu shika afya yake, nenda kaguse mwili wake, ujue atakavyokuwa sasa mara moja. Mungu akamwambia, vyote vipo kwenye uwezo wa mikono yako, lakini usiondoe uhai wake. Unajua kilichotokea? Pamoja na lile pigo la kwanza la mali zote kuibiwa au kuondolewa, watoto wote 10 kufa, sasa tatizo likahamia kwenye mwili wake. Akapigwa na magonjwa mabaya yaliyouchakaza mwili wote wa Ayubu. Alikuwa ananuka huku anatembea, yaani yuko hai lakini ameshaoza mwanaume kwa sababu ya majipu, tangu kichwani, utosi wa kichwa mpaka kwenye miguu yake. Ikafika mahali mke wake Ayubu akamtazama baba yule akasema, mume wangu, hii ni nini? Hii ni nini? Akasema, haya magonjwa haya hayajaja kwa bahati mbaya, ni Mungu tu ameachilia ili upigwe, ili uumie. Na kushauri kama mke wako, mkufuru Mungu ili akasirike akuue. Hello. Kuna vipindi tunashawishiwa tufike mahali tufanye madudu ili angalau potelea mbali tuondoke hapa. Hatuendi hivyo. Piga moyo konde, mngoje Bwana ili akuvushe kwenye kipito hicho. Jamani, haleluya. Ayubu akamtazama mkewe akasema, wewe unaongea kama wanawake ambao hazijakaa sawa kichwani. Tupate mema tu na haya mabaya tumwachie, na tupate mema tu kwa Mungu. Hapana, usiwaze hivyo mke wangu. Mama yule akamwambia, baba, kalaga bao, nimechoka, nimechoka kukamua hayo majipu, nimechoka na huo uvundo ambao unao. Akaenda zake alikokwenda, sijui alienda wapi yule mama. Mwanaume akabaki mwenyewe. Wakaja mashawishi sasa, marafiki zake kama watatu hivi, kila mmoja na usemi wake, mwenye kumsuta, mwenye kumsema vibaya, mwenye kumsimanga. Lakini Ayubu akajitetea akasema, nimelishika neno lake, nimelishika neno lake kuliko chakula changu. Maana yake nini? Ukifuatilia maisha yangu na njia zangu zote, mimi ninamcha Mungu. Jamani, haleluya. Pamoja na mateso na mapito makali ninayoyapitia, mimi ninamcha Mungu. Hiyo ndio sauti ya mtumishi wa Mungu Ayubu aliyoisema mahali pale. Jamani, haleluya. Anafikishwa mahali ile sura ya 19, ile sura ya 19 ya kitabu cha Ayubu, ule mstari wa 25, anaangalia mwili wake, Anaona umekwisha kama nini, maji kwenye mwili yamekwisha, amekondeana, amekuwa kama kilo zote zimepotea. Halafu anafika mahali anasema kilichobaki mbele yangu sasa ni kifo. Halo, halo, mwambie jirani yako, hata kama unaona kifo mbele yako, mwambie uhai upo, Mungu amekuandalia. Jamani, haleluya, haleluya. Unaweza ukawa unaona kifo, unaweza ukawa unaona mauti. Huyu mtu anafika mahali anasema neno hili la ushindi. Anasema hata kama ngozi yangu itaharibiwa hivi. Hebu nisome ule mstari pale unasemaje? Anasema lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na kwamba hatimaye atasimama juu ya nchi. Hebu nipe ule mstari wa 24. Mstari wa 24 anasemaje hapo? Mstari wa 24, kitabu hicho hicho cha Ayubu 10 mstari ule wa 24 tafadhali. Ayubu 19:24 anasema anyhow, amen, hallelujah, thank you. Nilichotaka nizungumze hapa ni ule ukiri wa Ayubu. Anasema ijapokuwa ngozi yangu, andiko hili silo lile ambalo nimelikusudia hasa, japokuwa mwili wangu umeharibika hivi na ngozi yangu imeharibika hivi, mwili wangu, jamani, haleluya, roho yangu pasipokuwa na huu mwili nitamuona Bwana. Jamani, haleluya. Mwili wangu, I mean, tuangalie mstari kuanzia mstari wa 20. Kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 20. Anasema mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Hapa anasimulia namna alivyokuwa amechakaa, namna alivyokuwa ameisha, namna ambavyo mwili wake ulikuwa umepoteza sura mbele ya watu. Mstari wa 21 anasema nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. Nihurumieni, nihurumieni, nihurumieni. Mstari ule wa 26 ndio niliokuwa nautafuta. Anasema na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana. Jamani, haleluya, haleluya. Kumbuka anasema ngozi, anasema ngozi yangu na nyama yangu imegandamana, yaani nimekondeana, nimeisha, nimekondeana, nimeisha, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Maana yake nini? Nilivyokwisha ni meno tu yanaonekana, kimwili chote kimeliwa na haya magonjwa, nimeharibiwa, nimekwisha. Mstari wa 25 anasema pamoja na kuharibiwa huku, mimi najua mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Maana yake nini? Mungu wangu ninayemtegemea atanikumbuka, atanitetea, hatanitupa, hataniacha, atanisaidia. Halafu wa 26 unasema na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Jamani, haleluya, jamani, haleluya. Maana yake nini? Nimefikishwa mahali pa kukata tamaa, siwezi tena, mategemeo ya kuishi hayapo tena, hayapo tena, hayapo tena mategemeo ya kuishi, lakini Mungu wangu atanitokea, Mungu wangu atanisaidia, Mungu wangu yupo, atanitendea muujiza. Mimi nitatoka huko kama dhahabu safi. Jamani, haleluya. Mbele kidogo anazungumza neno la ushindi. Baadaye anagundua kabisa, anasema ya kwamba kumbe hili ni pito tu ninalolipitia kwenye maisha, ni pito tu ninalolipita kwenye maisha, na kwa kuwa ni pito ninalolipita kwenye maisha, litapita na mimi nitarudia uhai. Bwana ataniinua, Bwana atanitetea, nitasimama na kuwa salama tena. Jamani, jina la Bwana lihimidiwe.
Hata kama dunia imekuchoka, hata kama umekatishwa tamaa, huwezi tena kuendelea, nataka nikutie moyo, Bwana yupo. Unajua Ayubu aligundua kwamba kumbe hili ni pito tu, wala siwezi kufa. Angalia ile sura ya 23. Ile sura ya 23 mstari wa 10 anasema hivi maneno ya ushindi. Mstari wa 10, 23 mstari wa 10. Anasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu safi. Haleluya. Jamani, haleluya. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu safi. Mapito unayoyapitia ni kipito tu kinachokupandisha gredi. Haleluya. Ni daraja la kiroho unalivuka. Ni hatua ya ushindi Mungu anaijenga mbele yako. Mtu mmoja alisema unaandika ushuhuda ili siku ya siku uyasimulie matendo makuu ya Mungu, ya kwamba nilikuwa kwenye kipito hiki, Bwana alinisaidia. Jamani, haleluya. Ungekaa vizuri ukatazama kitabu hiki cha Ayubu, anafika mahali anasema siwezi kumuona mahali alipo, lakini ningemuuliza maswali, ningesikiliza nione atakavyojibu. Lakini huwezi kushindana na Muumba wako. Andiko linasema mwisho kabisa wa maisha ya Ayubu, Mungu alibadilisha uteka wake. Haleluya. Kumbuka mateso ya Ayubu ilikuwa ni Mungu anajisifia maisha yake, anajisifia Ayubu kwamba ni mcha Mungu. Na shetani akasema Ayubu anakutumikia kwa sababu ya utajiri, Ayubu anakutumikia kwa sababu ya afya nzuri uliyompa. Lakini Mungu akamwambia, Ayubu moyo wake amechagua kunitumikia. Ayubu moyo wake ananijua mimi ni nani. Napenda nikutie moyo, Mungu amekuamini, anakujua. Haya mapito ulio nayo yana muda, yatapita. Na kwa kuwa yatapita, ahadi ya Mungu haijabadilika, iko hivyo mbele yako. Naomba nikutie moyo, usikate tamaa, mngoje Bwana. Jamani, haleluya, mngoje Bwana. Nimalizie kwa kisa hiki. Biblia inasimulia maisha ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli ni mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Sauli, moja ya mtihani wa kwanza aliyokutana nao ni utii, uvumilivu, kungoja. Utii, uvumilivu, kungoja. Ndio mtihani ambao Sauli alikutana nao akiwa mfalme wa Israeli wa kwanza. Akajikuta kwamba taifa lake Israeli linakabiliwa na vita na Wafilisti. Wafilisti wakatoka jeshi kubwa sana kupigana na Israeli. Huyu mtumishi wa Mungu akatuma habari kwa nabii aliyekuwa anaitwa Samueli. Akamwambia, tuko vitani, Wafilisti wametoka vikosi vikosi ili kutushambulia. Samueli, hebu sema na Mungu. Samueli, hebu tuombee. Samueli, lete neno la hekima, nifanyeje hapa? Samueli akamwambia, nitakuja ili tumombe Bwana. Nitakuja. Unajua vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya majeshi na falme, juu ya majeshi mabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ili tuweze kupigana vita hivi ni lazima tumuite Mungu atutangulie. Hata kama tuna uwezo, hata kama tuna silaha, tunahitaji kwanza Mungu asaidie katika njia yetu, katika vita vyetu. Sema amen. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akili hiyo Sauli alikuwa nayo kwamba ili vita hii nishinde lazima nimuite Mungu, lazima nimtafute Bwana. Akauliza Samueli, sasa tufanyeje? Samueli akamwambia, ngoja ninakuja niongoze maombi hayo, ambayo baada ya maombi hayo tutapigana hiyo vita. Nisubiri kwa siku 7. Siku ngapi? Halo? Namba 7 ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Maana yake Mungu kile alichokikusudia kwenye maisha atatimiza, kitatokea tu. Usiogope, usikate tamaa. Nisubiri siku 7. Akawatia moyo wana wa Israeli kwamba msiogope jeshi la Wafilisti, wala msiwe na hofu. Mungu yuko upande wetu, atatutetea. Lakini wakangoja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba ikafika.
Na unapoongea juu ya siku ya saba, unategemea labda asubuhi, unategemea labda mchana, unategemea labda saa ngapi jibu litakuja. Lakini jioni ya siku ya saba imefika na majeshi ya maadui yanaendelea kusogea ili kushambulia watu wa Mungu. Sauli akaingiwa na wazo, na wengine wakaanza kukimbia, yani wanatoka, wanaondoka kwa sababu Samueli hajaja na kitisho cha maadui kiko pale mbele. Napenda nikutie moyo, hata kama kitisho cha maadui kiko mbele yako na mazingira unayaona ni mabaya, kaa kwenye ahadi za Mungu, tembea kwenye njia za Mungu. Bwana wa mbingu na nchi atakuvusha, atakusaidia. Jamani, haleluya. Ninawaona wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wanafika mahali wanamwambia mfalme Nebukadneza, wanasema kwa hili mfalme, hata ufanyeje, sisi tumeamua kumtumikia Bwana, hatuko tayari kuisujudia sanamu yako, na kama ni kwenye huo moto uliouandaa, Mungu wetu atatuokoa na huo moto. Lakini hata kama ikiwa ni lazima tuingie kwenye huo moto, tuko tayari kuingia kwenye huo moto, lakini hatuko tayari kuisujudia sanamu yako. Mfalme alikasirika, akaamuru wale vijana watupwe kwenye ule moto. Na kweli vijana walitupwa ndani ya tanuru inayowaka moto, iliyochochewa moto wake mara saba kuliko ukali wake wa kawaida. Nataka niseme hivi, hata kama shetani atakasirika mara saba, ataita majeshi yake mara saba, bado wale wamngojao Bwana, Mungu atawavusha, Mungu atawatetea, Mungu atawatetea, atawatetea tu. Ataamsha mlango fulani, atafungua njia fulani ambayo itaonyesha ushindi upande wako. Jamani, haleluya. Samueli, of course, Sauli, kwa sababu watu wanaondoka, watu wengine wametafuta njia mbadala, watu wengine wameamua kutafuta njia za mkato ili watoke kwenye ile vita wanayoyapitia. Biblia inasema Sauli akaamua mwenyewe kuchukua madaraka ya kikuhani, kuchukua vazi la kikuhani, kuitisha dhabihu mbele ya wana wa Israeli ili waweze kushinda ile vita. Alipomaliza tu kuitoa ile dhabihu, Samueli huyu anakuja, anamuuliza Sauli, umefanya nini? Hiki ulichokifanya sasa kimekuondoa kabisa na kwenye ufalme. Mungu alitaka ufalme wako udumu, lakini sasa umeshavurunda. Mpendwa, kutoka, kukata tamaa, kurudi nyuma ni kuvurunda mbele za Mungu, ni kukuharibia kile kitu chema Mungu alichokisadia mbele yako. Na kutia moyo leo, mngoje Bwana. Jamani, haleluya. Mngoje Bwana, mngoje Bwana, mngoje Bwana, atakuvusha, atakutetea. Andiko letu la msingi katika kitabu hiki cha Isaya 40 anasema 31, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Naomba ni tumtazame ndege huyu tai. Tai ni ndege wa ajabu sana. It's a mysterious bird. Ni ndege wa ajabu sana. Vile tai alivyomuumba ni ajabu sana. Na kitabu cha Ufunuo kinasimulia habari za tai, zikifananisha na ukuu alionao Kristo Yesu, ambao kibinadamu haueleweki kwa haraka kabisa, mpaka Mungu mwenyewe akufunulie ndio utajua kwamba huyu Yesu ni wa namna gani na ukuu wake ukoje. Tai kama ndege ana uwezo wa kuona mbali, mwendo umbali wa maili 5, 5 miles. Tai yuko kule maili 5 anaona. Fikiria tai yuko kule juu sana, juu sana. Huko juu ana uwezo wa kumwona panya aliyeko chini anapekua pekua kwenye majani hapa, kwenye nyasi. Yuko hapo panya anafukua fukua, anatafuta. Tai kutoka kule juu ameona. Kwa hiyo anajiachia kutoka kule juu, anashuka chini pap, anyakue yule panya. Na panya bila kujua ameshabebwa mikononi mwa tai. Ni ndege wa ajabu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Si hilo tu, huyu tai wanasema anaishi miaka 70, miaka 70. Anawezaje kuishi miaka 70?
Anapofikia umri wa miaka 40, miaka 40 ni miaka yake ya uhuisho, ni miaka yake ya kujitengenezea nguvu mpya ili aongeze miaka mingine 30 afikishe miaka 70 mbele yake. Unajua anafanyaje? Anayanyonyoa manyoya yote yote aliyoyabeba kwa miaka 40, yote anayang'oa. Zile kucha, ule mdomo wake uliokakamaa wa miaka 40 anaupigiza kwenye miamba vya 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 mpaka mdomo ule unaondoka wote, inabaki nyama nyingine mpya. Kama vile kucha unavyotoka ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa nini anauondoa mwili huu na kila kitu hiki? Kwa namna Mungu alivyomuumba, akisha ngoa ngoa vile vitu vyote vya zamani, akabomoa bomoa vile vitu vyote vya zamani, anazaliwa anahuika tai mwingine mpya ambaye ndani yake sasa manyoya mapya yataota, kucha mpya zitaota, mdomo mpya utaota ambao utambeba ile safari nyingine ya miaka 30 iliyobaki afikishe 70. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hata kama wengine wamekata tamaa, hata kama wengine wamevunjika moyo, kwa macho wanaonekana kama wamefanikiwa, napenda nikutie moyo, mafanikio yao yatapotea muda si mrefu, lakini ya kwako ni ya kudumu, ya kwako ni ya milele, ya kwako yana baraka wa Mungu, na Bwana wa mbingu hata kutupa hata kuacha. Kama vile tai anavyoweza kusurvive, anavyoweza kuvumilia, anavyoweza kwenda mbali bila kuchoka, nataka nikutie moyo kwamba vumilia, Mungu yupo, utavuka, na Bwana wa mabwana atakusaidia, utatoka salama. Nimalize kwa maneno haya, mambo manne mbele yako. Jambo la kwanza, kungoja. Kungoja kunataka uvumilivu. Ukitaka kufanikiwa kwa mambo ya Mungu, vumilia. Vumilia, vumilia kabisa. Vumilia, vumilia. Ukitaka kufanikiwa kwa mambo ya Mungu, vumilia. Kuza tunda hilo na Bwana wa mabwana atakusaidia. Lakini jambo la pili, kungoja kunatiwa nguvu na upendo. Kungoja kunatiwa nguvu na upendo. Maana yake nini? Tunamtazama Mungu aliyetuita katika ufalme wake. Tunamtazama Mungu aliyetuchagua na kutununua kwa damu ya thamani, na ametuonyesha mema mengi kwamba hatatuacha, atatusaidia. Na kwa sababu hiyo sisi tumekubali kumtumikia, na kwa sababu hiyo sisi tumekubali kumfuata. Lile tendo la kumkubali linatuhimiza kuendelea kuvumilia, linatufundisha kuendelea kusubiri, linatuhimiza kuendelea kuwa waaminifu kwake. Na ndio maana ninasema kungoja kunatiwa nguvu na upendo, lile pendo tulilonalo kwa Mungu wetu. Ninaona mahali fulani andiko linasema, ninashangaa kwa nini mnamwacha Bwana upesi hivi? Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu inachoka, inakata tamaa, tunaanza kuona kama tulikosea. Lakini nataka nikwambie kweli, kuokoka hujakosea, kuamua kumtumikia Mungu hujakosea. Ule upendo wa kimungu ulio ndani yako, hebu uendelee kusonga mbele. Matumaini ambayo unayo kwa Mungu yatatimia, na Bwana atakusaidia, na Bwana atasimama nawe. Kwa hiyo nasema kungoja kunatiwa nguvu na upendo. Ukijua kabisa kwamba Mungu unayemtegemea ni mwaminifu, atakusaidia na ndivyo itakavyokuwa. Lakini jambo la tatu, kungoja kunaidhihirisha imani alionayo mtu kwa muumba wake. Kunaidhihirisha imani alionayo mtu kwa muumba wake. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na kwa kuwa amesema atafanya, lazima jambo hilo litatimia. Lakini mwisho niseme, kungoja ni sawa na lile tunda linalotokana na moyo wa uvumilivu. Kungoja ni tunda linalotokana na moyo wa uvumilivu. Hebu kwa moyo wako endelea kumtegemea Mungu. Hebu kwa moyo wako endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, naye Mungu wa mianga hatakuacha, atasimama na wewe, atakusaidia. Naomba wakati huu tusimame, tutaimba ule wimbo unasema, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Tusimame sasa tuimbe ule wimbo unasema, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu.
Haleluya. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Unapita mapito gani maishani mwako leo? Lakini ujumbe huu upo kututia moyo kwamba hatuna sababu ya kukata tamaa, hatuna sababu ya kumvunjika moyo. Bwana anatukumbusha kumngoja, kwa sababu yeye ni Mungu wa kweli, na anaposema kitu atafanya. Ahadi zake ni za kweli kwa wanaomtegemea. Inawezekana umesongwa na mambo kadhaa na yamekutikisa. Lile tumaini ulilokuwa nalo katika Mungu limetikisika kwa kiwango ambacho moyo wako unaelekea kukata tamaa. Sauli mfalme aliona kama Mungu anachelewa. Zile siku 7 zilikuwa kama zimepita. Nataka nikutie moyo, siku 7 za imani, hata kama zinaonekana kama zimepita, nataka niseme saa hiyo hiyo Bwana atatokea na kukusaidia. Huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kuvunjika moyo. Mungu yupo. Kumbuka mfano huu wa tai. Kumbuka mfano wa tai. Tai amepita masurubu ya kuchomoa zile kucha, ya kuondoa yale magamba, ya kuondoa yale manyoya, ili apate nguvu nyingine ya kusonga mbele miaka 30 zaidi. Bwana akuvushe katika kipito chako. Bwana akutokee katika masumbuko ya moyo. Bwana akuinue, akukumbuke kwenye mahangaiko ya biashara yako, mahangaiko ya kazi yako, mahangaiko ya masomo yako, lile teso unalolipitia katika ndoa yako. Bwana kukumbuke. Bwana kumbuke watoto wako. Bwana kumbuke familia yako. Bwana kumbuke jamaa yako. Nataka niseme Bwana ni tabibu wa karibu. Yupo tayari kukusaidia leo. Yupo tayari kukuondoa mahali ulipo, atakusaidia. Lakini mgoje. Mgoje. Ailishe ule mpango wako mbaya. Achilia yale mambo yote yasiyofaa. Rudi kwa Mungu wako sasa akusaidie. Mchana wa leo nataka niombe na watu wawili. Mtu wa kwanza ni huyu, yule ambaye moyoni mwake anasema, nataka Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakurudia wewe, naomba unisamehe leo, ninakubali kuokoka, nibadilishe niwe mtoto wako. Wewe ni wa kwanza, nataka niombe na wewe. Lakini mtu wa pili ambaye nataka niombe naye ni yule ambaye kwa namna moja au nyingine moyo wake umechoka, haoni tena ile furaha ya ushindi, yale mapito ambayo alikuwa nayo yenye kuonyesha faraja, ya kuonyesha furaha, yenye matarajio, haoni tena. Mbele yake anaona kukata tamaa, anaona kuvunjika moyo. Nataka niseme na wewe mchana wa leo, Bwana yuko hapa tayari kukusaidia. Yuko tayari hapa kukuinua. Yuko tayari hapa kukuponya. Haijalishi nani kasema nini na we mwenyewe umefika wapi. Leo ni siku yako. Bwana nakuhimiza upya, chukua hatua, mgoje Bwana atakusaidia. Dhambi pia na naomba uje hapa mbele, njoo tukuombee kwa Bwana sasa, na Bwana akusaidie. Moyo wako unalia, unahitaji msaada wa Mungu. Naomba uje. Imbeni. Naomba uje, naomba uje. Bwana anakujua. Bwana anajua maisha yako. Bwana anajua mapito yako. Bwana analijua teso lako. Naomba uje. Ipweke limetukuka jina lako. Imba, imbeni. Tunakusubiri, tunakusubiri, tunakusubiri. Naomba uje. Roho Mtakatifu anazungumza na moyo wako leo. Njoo tuombe pamoja. Hallelujah. Uweza wako wa ajabu utasimama pamoja naye. Baba, mkono wako wa kuume wenye nguvu umguse sasa. Shika mkono wake, ongoza njia yake, mapito yake yote, aone kibali na huruma yako iliyo kuu katikati yake Bwana. Nalileta kanisa lako mtakatifu na mchana wa leo, nikiomba rehema na huruma yako imshike moja moja. Shike Bwana, Baba, nakushukuru